Well, Elie ni moja kati ya bidhaa za moto katika ligi ya Kongo kwa maana msimu uliopita, na ilitakiwa kuwa signing ya kwanza ya Simba kwa sababu Mpanzu alikuwa tayari kujiunga na Simba na walikuwa washakubaliana kila kitu kati ya Simba na Mpanzu.
No.
Kilichotokea, Mpanzu aliwaambia viongozi wa Simba kwamba amemaliza mkataba na Vita Club. Kwa hiyo Simba wakajua anampata kama free agent, mchezaji ambaye ni huru kabisa. Kilichokuja kutokea wakati Simba wanataka ku close deal, kapata taarifa kwamba Mpanzu bado ana mkataba mwaka mmoja na Vita Club.
Ndio. No.
Na wote tunajua kwamba sasa hivi AS Vita wako chini ya Waturuki. Yani rais wa Kongo ndo alisaidia zaidi Waturuki kuipata AS Vita.
Ndio.
Kwa wale Waturuki wanahusika pia na masuala ya madini, wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ugumu umekuwa uko hapo kwa Waturuki kumwachia mchezaji wao ambaye ni bidhaa ya moto. Kwa hiyo kama Simba watashindwa kupush mezani wao na AS Vita wakakubaliana, basi ni ngumu sana kumpata Mpanzu unless wasubiri mwishoni mwa msimu unaokuja sasa uweze kumpata kama free agent.
Yeah.
Lakini kwa umri wake miaka 22, akikiwasha tena msimu ujao unashangaa Waarabu nao wanakuja wanamtaka.
No.
Au unashangaa vilabu vingine vikubwa kutoka Afrika Kusini kama Mamelodi sijui Kaizer nao wanamchukua. Kwa hiyo competition ni kubwa sana kwa Elie Mpanzu, lakini taarifa nilizonazo viongozi wa Simba wanakwenda kupushi tena kwa mara ya mwisho kuweza kumpata.
Yeah.